To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Aprili 12 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika gazeti au meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania pamoja na gazeti la Dira Mtanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mo Dewji, lakini pia upande wa pili kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize pamoja na kocha Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika Dewji atuliza upepo Simba, Mo Dewji atuliza upepo Simba, azungumza na Benchika dakika 45, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Azungumza na Benchika dakika 45 katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Nabi amgombea Mzize kwa Gamondi. Nabi amuombea Mzize kwa Gamondi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Guardiola tinga uwanjani na saa ya bilioni 3. Guardiola atinga uwanjani na saa ya bilioni 3, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Anti Ezekiel aupoza leo ya kusa Rubi. Anti Ezekiel yapuza leo ya kusa na Rubi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na Dula sim 3 sababu ya kipigo, kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba ligi kuu Tanzania bara ambako leo Ijumaa Tanzania Prison atapiga dhidi ya KMC majira ya saa 8 za mchana katika dimba la Sokoine, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi pamoja na Abdelhak Benchika. Na habari hii inaandika Simba Yanga hasira ligi kuu. Simba Yanga wahamisha hasira ligi kuu Tanzania bara, huku kila timu inajipanga kuweza kuvuna alama tatu muhimu katika kila mechi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa ambao upo mbele yao, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Mzize awapotezea wote wanaombeza, Mzize awapotezea wote wanaombeza, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi atangaza vita, Gamondi atangaza vita. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshauri wa Mo aibuka na kuweza kuwapa maneno Simba Sport Club. Mshauri wa Mo aibuka na kuweza kutoa neno kwa Simba Sport Club, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaendelea kuandika ambako linasema Osimhen anukia Chelsea, huku vigogo wa Simba na Yanga wapewa majukumu mazito, na Mzize afunguka katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika ambaye kwisha kuhudumu katika miaka hiyo, lakini sasa hivi ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Pyramid. Lakini pia upande wa pili ipo habari picha ya Mo Dewji, na habari hii inaandika mahojiano ya Mayele yafutwa, mashabiki wa Yanga wafunguka. Mahojiano ya Mayele yafutwa YouTube na Instagram, mashabiki wa Yanga wafunguka, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Yanga watua da, Yanga watua da, huku habari nyingine ikiandika Mo asema Simba itajipanga msimu ujao. Mo afunguka, Simba itajipanga katika msimu unaokuja, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yakamilisha timu 8 robo fainali kombe la TFF, huku ni baada ya kuweza kuitoa Dodoma Jiji kwa mabao 2-0. Ligi kuu England haujatumia teknolojia ya offside msimu ujao. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na Mo chaeleweka kunako ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Dira Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Gamondi, wachezaji wa Yanga kutobweteka. Gamondi afunguka, wachezaji wa Yanga wapaswa kutobweteka. Mashabiki wa Simba walipuka, walia na viongozi kushindwa kutamba FA, huku Prison yataka kuweza kushiriki kimataifa na TFF tumejipanga kuweza kuhakikisha michuano ya CRDB FA inaenda vizuri, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo imeweza kuonyesha huyu ni Inoki Nonga Baka pamoja na mchezaji Shabalala, na habari hii inaandika Simba wapo Singida kumalizana na Ihefu kesho. Simba wapo Singida kumalizana na Ihefu kesho, huku Chelsea bado wanamuota Victor Osimhen katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U waacha wachezaji 12, Man U kuacha wachezaji 12 katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, yupo Che Malone, lakini pia yupo Fabrice Ngoma na wachezaji wengine wa kikosi cha Simba. Na habari hii inaandika Simba macho yote sasa ni ligi kuu NBC. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yasema mikakati inaanza leo dhidi ya Ihefu, huku habari nyingine ikiandika Arsenal na Chelsea za mkazia nyota wa Brentford, huku Manara achukizwa na kauli za Mayele, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 21. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante, na hii ni Sanga TV. Subscribe, like and comment and share ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote, lakini usisahau kuweza kubonyeza hilo neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na hiyo alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza, lakini pia kuwa mwanafamilia wa Sanga TV. Asante na kwaheri.